Shanisemea mpaka kwa Mheshimiwa Rais, huyo Simba huyo. Nyi vipi bana? Mimi sina timu, mimi ni naibu waziri mwenye dhamana ya michezo nchi. Sawa jamani? Naitikia sawa kinyonge sana, msio hivyo. Alishanileta mara nyingi hapa na nakumbuka kulikuwa na mlango kama ramani naipatia sehemu hapa. Na leo nimekwambia Rais ya kwamba siuoni, yani nikiivuta picha ya kilichokuwepo hapa huwezi kuipata sasa hivi. Kwa naingia hapo mnashuka chini kidogo na nakumbuka ni Yanga ile ya kina Kenneth Mkapa ile. Naikumbuka vizuri kabisa. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mazoezi mara nyingi sana. Lakini kwa sababu ya mafuriko kwenye mto Msimbazi na jinsi ambavyo miundombinu imebadilika hapa, huwezi hata kuona uwanja ulikuwa wapi. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekubali mradi wa Benki ya Dunia ufanyike ambao ni marekebisho ya mto Msimbazi, na utaturuhusu mto ukishapanuliwa ukaweza kuaccommodate wale waliokuwa wanakaa maeneo haya ambayo wanalipwa ili waende kukaa sehemu nyingine. Klabu ya Yanga itakuwa imesogezewa eneo lake na uwanja wake utajengwa tena. Makofi kwa Mama Samia. Ile ramani ambayo inakuja kutengenezwa ya huo mto Msimbazi na mambo yanayozunguka ni ramani ya kuvutia sana. Ukisikia beautification of the city ndio ile. Yaani tutakuwa na mji mmoja ambao unapendeza sana machoni, lakini unaweza kuwa sio tu sehemu ya kivutio kama cha utalii vile, lakini unaweza kuwa accommodate wapenzi wa Yanga wakatengeneza uwanja wao na mechi zao zikachezwa hapa hapa. Kuwa na sehemu kama hii kumekuja na right timing. Yenye Engineer Hersi mmekuja kuongoza klabu hii wakati huu ambapo nchi inaendeshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ana accommodate pamoja na mambo mengine mawazo yenu ya kuhakikisha kuna mahali tunaenda na hizi timu. Wazo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, na nyinyi kama wapenzi wa mpira mtakuwa ni mashahidi jinsi nguvu nyingi zinazotumika kuifanya timu yetu ya taifa ifanye vizuri, lakini kwenye vilabu vile vile. Nimesema sio mara moja, sio mara mbili. Kimahesabu hakuna wakati wowote ambapo tumekuwa na kiwango kizuri cha mpira kama wakati huu. Ni wakati huu huu ambapo msimu uliopita tu tulikuwa na timu ilikuwa robo finali ya Klabu Bingwa ya Afrika, tukawa na timu ikafika finali za Confederation Cup na ikapoteza ubingwa, sio kwa kufungwa lakini kikanuni. Makofi kwenu tafadhali. Lakini tukawa na timu ya taifa ambayo imequalify kwenda kucheza finali za mataifa ya Afrika ambazo zinafanyika sasa hivi kule Ivory Coast. Na kismati cha Mheshimiwa Rais kikaendelea kwa sababu tumepata nafasi kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Sasa tuna miaka mitatu ya kujiandaa, na miongoni mwa sehemu ambazo tunazitegemea, kwa sababu kuna mambo mawili kwenye kuandaa AFCON. Kuna kufanya vizuri kama waandaaji wa mashindano hayo, lakini kuna kufanya vizuri kama washiriki, as in tunacheza na sisi. Kwa hivyo sehemu zote hizi mbili, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais ametuelekeza kutengeneza miundombinu na tuwe tayari kwa ajili ya kuaccommodate finali za AFCON, tunategemea pia kuijenga timu yetu iwe timu ya kuweza kushindana kwenye mashindano yale na sio timu ya kushiriki kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema. Sasa hapa pamoja na mambo mengine tunawategemea sana. Tunajua mawazo yenu baada ya kuendesha mpira kwenye viwango vya juu kama ambavyo mnafanya kwa miaka kadhaa hivi, kwa miaka kadhaa hii, nina hakika yatatusaidia sana kuweza kutengeneza timu ambayo inaweza kushindana. Nikwambie tena Engineer Hersi, na unifikishie salamu kwa kaka yetu Ghalib kwamba mnashikilia furaha za Watanzania wengi sana. Hii ni timu ya wananchi, si ndio jamani? Na mnawatendea haki. Naomba mioyo yenu isibadilike, muendelee kujitoa kwa ajili ya wananchi hawa, na najua hili la kuwafanya binadamu wenzenu wawe na furaha na lenyewe lina malipo kwa Mwenyezi Mungu hali kadhalika, na mtayakuta. Kwa hivyo ni waombe, ni rai yangu tena, endeleeni kufanya vizuri, endeleeni kuishikilia klabu ya Dar es Salaam Young Africans na mpira wa nchi hii kwa ujumla wake, na kwa wadhamini ambao wanawasaidia kusema kweli kwa kiasi kikubwa kama SportPesa, Muendelee kuwekeza kwenye mpira wa nchi hii, mnasaidia sana. Kauli yangu ni ile ile, mnashikilia furaha za Watanzania wengi. Unajua, ukitaka kujua hata Watanzania ambao hawajitambulishi kama wapenzi wa mpira, inapocheza Taifa Stars na ikafanya vizuri, watu wote wanainuka na kushangilia ile timu. Yaani hawajui hata kona, kuna watu hawajui hata kona ni nini au offside, hawezi kujua, lakini wana uzalendo wa kuishangilia timu yetu. Kwa hivyo mpira wa miguu unashikilia sana furaha za Watanzania wengi. Nikuombe kama ambavyo nimekuwa nikiongea na wewe siku zote, popote ambapo mnaona kuna mahali ambapo serikali inaweza ikatia mkono wake kuwasaidia na kurahisisha utendaji wenu, sisi tuko tayari. Kama hili la eneo, injinia, unakumbuka uliliomba mbele ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan tukiwa wote, na maendeleo yake wewe mwenyewe yanakuridhisha. Hatutaishia hapo. Kazi yetu ni kuwaunga mkono, ni kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha michezo ya nchi inaendelea kufanya vizuri. Na hatutaishia kwenye mpira wa miguu, tutaenda michezo yote ya kipaumbele na tumeiorodhesha takriban 7. Tutaendelea kujenga miundombinu ya michezo na nyinyi mtusaidie kama mnavyotaka kufanya hapa, lakini tutaendelea kushikilia sio mpira wa miguu wa wanaume na mpira wa miguu wa wanawake hali kadhalika. Endeleeni kufanya vizuri, taifa linawategemea sana, na niwapongeze sana kwa uzinduzi mzuri wa jengo hili.